Wageni mbalimbali.
Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na naibu waziri wa fedha na viongozi wengine yuko tayari kufanya ufunguzi wa jengo. Kwanza ni kufungua kile kitambaa ambacho ndio kinaonyesha sasa kwamba jengo hili limezinduliwa leo na waziri mkuu. Makofi, makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Naam, kitendo cha kwanza kimeshamalizika na anasalimiana na viongozi ambao wameshuhudia, huku wenzetu wapiga picha wakiendelea kupiga picha ili waweze kupata picha ya kumbukumbu. Naam, hapana shaka kinachoendelea sasa itakuwa ni kukata utepe, na utepe huko pale ambao sasa ndio utakuwa unaashiria amefanya uzinduzi rasmi wa jengo hili kwa siku ya leo. Makofi mengi na vigelegele. Naam, baada ya kufanya uzinduzi rasmi hivi sasa, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi walioambatana nao akiwemo mwenyeji wake naibu waziri wa fedha wanaingia ndani kupata maelezo ya hapa na pale. Sasa wengine wote sisi tunaomba kwa heshima na taadhima tuweze kukaa.
Mtazamaji, tayari Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amekwisha kata utepe na kuingia moja kwa moja katika Takwimu House. Hii ni ofisi za taifa za takwimu.
Kwa haraka haraka wale waliohusika na zoezi la kupamba, tunaomba haraka mje mtusaidie kubeba picha.
Baada ya kuingia basi kule angalau atapitishwa katika ofisi mbili tatu na kujionea jinsi mambo yanavyoenda kule ndani, na tayari wananchi wako hapo nje wakimsubiria waziri mkuu.
Kuna kitu kinatakiwa mbebe vile hapo kwa ajili ya picha ya kumbukumbu. Sasa kama nilivyowaambia, mara baada ya mheshimiwa mgeni rasmi atakapomaliza kupata maelezo mafupi na zoezi la uchaguzi kule ndani, atatoka hapo nje kwa ajili ya picha ya kumbukumbu.
Atakapotoka sasa hapo baada ya uzinduzi, ndiye atakuja kwenye zoezi zima la kuzungumza na Watanzania, na baadaye basi ndio itakuwa tayari amekwisha zindua matokeo ya viashiria muhimu vya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi kwa Tanzania bara, ambayo zoezi la utafiti huu ulizinduliwa mwaka 2017 na Waziri wa Fedha na Uchumi.
Na picha namba 1 itahusisha meza kubwa, kwa maana ya meza kuu pamoja na wadau wetu wa maendeleo. Picha namba 1 will include high table with development partners. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa picha namba 1. Picha namba 2 itahusisha meza kuu pamoja na management ya idara ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Meza kuu pamoja na management ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kwa hivyo nanyi mjiandae kwa ajili ya hiyo picha. Lakini picha nambari 3 itahusisha meza kuu na viongozi wa mkoa. Meza kuu na viongozi wetu wa mkoa. Viongozi wa mkoa tujiandae kwa ajili ya zoezi la picha.
Tayari pale waziri mkuu atakuwa anapata maelezo
Lakini kutakuwa na picha ya kamati, hatimaye wafanyakazi wa idara yetu ya Taifa ya Takwimu.
mafupi kuhusiana na pengine na tovuti zinazopatikana kuhusiana na shughuli mbalimbali zinazofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Kwa hivyo picha namba 1 itahusisha meza kuu pamoja na wadau wetu wa maendeleo.
Na kujionea ni kwamba hauwezi kuyaona yote mtazamaji, lakini tu inatosha kufahamu kwamba hapo anapata maelezo mafupi kuhusiana na shughuli mbalimbali zinazofanywa
Picha namba 1 will include high table with development partners. Wengi wao naona wako na Mheshimiwa Waziri Mkuu kule, lakini kama wako hapo, kwa heshima na taadhima tunaweza tukaungana katika picha
Na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Lakini pia hapa naye mtakwimu kutoka Ofisi za Taifa za Takwimu atakuwa anatueleza mawili matatu. Utakumbuka pale nje tulikuwa tunazungumzia utaratibu uliofanyika mpaka mkawapata wale wadadisi wa masuala ya takwimu, na kule sasa walikokuwa wanafika katika zile kaya, ni masuala gani walikuwa wanatakiwa kuzingatia ili kupata takwimu sahihi?
Tuna ofisi za takwimu katika kila mkoa, na katika kuwapata hao wa vijana ambao walifanya hiyo kazi ambao sisi tunawaita wadadisi, tunatumia maafisa takwimu wa mikoa ambao wako mikoa yote ya Tanzania. Wanapita kila eneo lililochaguliwa, wanawasiliana na viongozi wa serikali za mitaa, wanaulizia vijana ambao wana elimu ya form 4 kwenda juu, wanawafanyia usaili, wanapata vijana ambao ndio tunawachagua kwa ajili ya utafiti.
Hapo tunamuona waziri mkuu akipokea maelezo. Hapo ni kitu gani kile pale?
Pale ni huyo ni mtaalamu wa GIS, anamuelezea masuala ya GIS ambayo yanaendelea
GIS, Mtanzania wa kawaida hawezi kujua. Pengine tutumie lugha rahisi kabisa ili hata yule ambaye hajaenda kidato cha kwanza aweze kufahamu ni kitu gani.
hapa. Hiyo inahusiana na masuala ya ramani na upimaji wa maeneo, na ndani ya eneo kuna kitu gani ambao kinamsaidia mtu akiambiwa nenda eneo fulani anaweza kufika.
Kwa kweli tunaiona hiyo ni ramani, japokuwa hatuwezi kuiona vizuri kabisa, lakini hiyo ni ramani. Sasa wanazingatia yaani hiyo ramani sasa inaonyesha nini? Kuifahamu tu ramani haitoshi. Ina nini ndani yake?
Yaani wakati wa kufanya tafiti zetu au wakati wa kufanya sensa, tunatenga maeneo ili kuweza tunapofika pale mtu anapewa kazi ya kuzungukia eneo. Kwa hiyo tunafanya utengaji wa maeneo. Sasa ili kutenga yale, ili mtu ajue yale maeneo, tunaweka mipaka. Na hiyo ndani ya mipaka unamwambia mtu labda kwenye mipaka unaweza ukaweka mpaka una hospitali au kanisa, vitu vya kudumu ambavyo haviondoki. Kwa hiyo kwenye unapoichora ile ramani unaweka vitu kama hivi ambavyo ni vya kudumu. Kwa hiyo unapomuelekeza mtu kwenda eneo lako litaishia hapa, mpaka huu una nyumba fulani ya mzee fulani au hospitali fulani au kanisa fulani au msikiti fulani. Hiyo ramani ikikamilika ndio inaitwa eneo la kuhesabia, ambalo mdadisi au kijana anayefanya utafiti akifika hilo eneo anatakiwa azingatie hiyo mipaka.
Kwa mfano katika kaya moja mlikuwa mnachukua siku, au wadadisi wale wa utafiti walikuwa wanachukua siku ngapi katika kupata matokeo ya katika kaya moja?
Katika kaya moja tunachukua siku 14 kwa sababu utafiti huu kama nilivyokuambia unapima mapato na matumizi ya kaya binafsi, unaangalia na manunuzi ya kila siku katika kaya. Kwa hiyo mdadisi anakaa pale kwenye ile kaya kwa siku 14 kuangalia nini kimenunuliwa, nini kimetumiwa, nini kimeliwa kwa siku ile. Na wale wanakaya ambao wana miaka 5 kwenda juu wanapewa kajitabu fulani hivi ambapo anaandika kila kitu anachotumia kwa siku, hata kama ni zawadi, hata kama ametoa shambani kwake anakiandika na kinathamanishwa kwamba ingekuwa kama ni kuuza thamani yake ni kiasi gani, hata kama umetoa shambani kwako. Ndio maana tuna kwenye kaya tunakaa kwa siku 14 kupima hayo matumizi.
Na wakati mnafanya yote haya, hiyo kaya kwa siku 14 shughuli za kifamilia zilikuwa zinaendelea ama tu mnakaa nao kama vile mko darasani?
Pale tunafika kwa muda tu. Unapoenda kwenye kaya kwa siku, hukai siku nzima, hukai siku nzima. Unakaa kwa muda na unaelewana na mwanakaya. Unafika kabla, unapitia kwa mwenyekiti wa mtaa wa kijiji, unamwelesha kwamba kaya hii imechaguliwa kwa mahojiano. Mnaenda na mwenyekiti kwenye ile kaya, anamuelewesha yule mdadisi, anabaki na yule mwanakaya, anamuuliza sasa mimi nina maswali haya na haya na haya, lakini naomba unipe muda wako kwamba nije saa ngapi au tunaweza kuanza sasa hivi. Wanakubaliana, aidha wanahojiana, hawajamaliza, yule anamwambia na shughuli zangu sasa hivi, wanakatisha mahojiano, anamwambia basi njoo kesho tena saa fulani. Mpaka anapomaliza shughuli anayo maswali yote ambayo anapaswa kuuliza kaya.
Mliwajengea uelewa wa kufahamu kinachofanywa na serikali, kwa sababu ukijaribu kuangalia kaya nyingi za Kiafrika kuna mila na desturi za watu. Wengine wanaweza wakawa na hofu kwamba tunafanyiwa haya, labda kuna jambo fulani limejificha serikalini, ndio maana. Kwa hiyo mnaweza mkapata takwimu ambazo sio sahihi. Mliwajengea kwanza uelewa.
Tumewajengea uelewa sana vijana, tumefanya mafunzo tukafanya na mazoezi ya majaribio, tukafanya na mitihani darasani, na tuna wasimamizi ambao wanaenda kuangalia kwamba inaenda vizuri, na wakati wa usaili tunaangalia, tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunapata kijana wa eneo lile lile ambalo anakuwa anafahamiana na wale watu, kwa hiyo ule woga unaondoka. Kwa hiyo tuna train vizuri kiasi kwamba akifika pale anajitambulisha kwamba lengo ni nini na anataka kufanya nini na faida ya hiyo kitu ni nini, mpaka pale anapomuona mwanakaya ameelewa, ndo wanaanza mahojiano.
Kuna makabila kwa mfano haya wafugaji ambayo mara nyingi huwa yanahamahama, ni hamkukutana na changamoto yoyote? Kwa sababu wanaweza wakawepo hapa alafu baada ya muda wakafuata malisho wakaondoka, mkaenda tena kuchukua takwimu nyingine maeneo walioenda ambayo sio maeneo rasmi ya kwao. Hii changamoto haikujitokeza?
Imejitokeza watu wanahama kama unavyosema kwa ajili ya mifugo, wengine kwa ajili ya mvua labda zimeleta mafuriko, nyumba ile ikabomolewa, ikahama. Changamoto kama hizo tumekutana nazo nyingi, lakini katika utafiti wetu tunapochagua kaya tunachagua na kaya za ziada. Kwa hiyo inapotokea kwamba kabisa kabisa umeshindwa kumpata yule ambaye alichaguliwa mwanzo, unachukua kaya ya ziada, lakini mpaka ujiridhishe kweli nimemkosa.
Mtazamaji, bado waziri mkuu angali kule ndani, na hapo sijui kwa nini mtaalam hapo, kwa nini waziri mkuu amechukua muda mrefu sana pale? Pana vitu vigumu, ni mambo mengi ama ni kitu gani?
Ya hiki kitengo kwa kweli ni kitengo ambacho ni kipya kipya na kina nani za kisasa sana. Hizo ramani za kisasa sana na zinatumika sana kwenye tafiti na sensa, hasa hasa sensa zinatumika sana na ni teknolojia ambayo ni ya kisasa sana. Naona ndio maana labda Mheshimiwa Rais amekuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa na maswali mengi hapo. Bado naona yuko kwenye kitengo hicho cha ramani.
Okay. Mtazamaji, bado waziri mkuu anaendelea kupata maelezo hapo kama ambavyo mtakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu anavyotueleza hapa, na sisi tutaendelea kukudondolea mawili matatu kutoka kwa huyu mtakwimu wetu mpaka hapo waziri mkuu atakapokuwa anajongea katika meza kuu na kuanza kuongea nawe mtazamaji popote pale ulipo. Kumbuka ametoka kukata tu utepe muda mfupi uliopita, amezindua jengo hili la takwimu, na huko ndio anapewa dondoo kidogo kuhusiana na masuala hayo ya kisayansi yanayohusika na masuala ya ramani. Kupata ramani inamaanisha nini katika masuala ya takwimu, inasaidia nini katika masuala ya kupata takwimu sahihi, sio tu takwimu bali takwimu sahihi. Mtaalamu, tuambie, safari hii kwa mara ya kwanza kabisa mmetumia teknolojia ya kupata takwimu sahihi za serikali. Na hebu tuambie tofauti ya wakati ule wakati tunatumia madodoso na wakati huu, tofauti yake ni nini?
Tofauti yake ni kwamba unapotumia tablet au simu unapata takwimu sahihi zaidi, kwa sababu hii ukitumia tablet au vishikwambi ni rahisi kutambua makosa pale pale ukiwa kwenye kaya kuliko kutumia karatasi. Unaweza ukajaza, labda mtu amekujibu lakini labda amejibu tofauti, lakini wewe ukajaza, lakini pale kama utajibu kwenye ile tablet, kama utaandika kitu ambacho si sahihi inakuonyesha pale pale. Kwa mfano kama utamuuliza mtu una miaka mingapi, akakwambia nina miaka 10. Umezaliwa mwaka gani? Akakwambia nimezaliwa mwaka 60. Pale pale itadetect kwamba atakurudisha, yani ile tablet itakuonyesha hapo hapo kuna wrong, hebu jaribu kudadisi vizuri, itakupa hiyo alert. Au kama kuna swali linamhusu mwanafunzi, wewe umemuuliza mtu ambaye sio mwanafunzi, atakwambia hebu jaribu kuconfirm kwamba huyu ni mwanafunzi kweli. Au kama maswali mengine yanaulizwa watu ambao ni umri wa miaka 5 kwenda juu. Sasa wewe ukiuliza mtu under 5, chini ya miaka 5, ataku nani pale pale nani tablet itakuonyesha kwamba hii sio sahihi, hebu cheki vizuri. Ndio uzuri tofauti ya tablet na zamani tulivyokuwa tunatumia karatasi.
Naona waziri mkuu amesogea katika kitengo kingine, bila shaka sasa hiki kitengo ni kitengo gani? Hapo tena tunaona kuna watu kama vile ni, utatueleza ni nini hapo?
Hiyo bado ni display, ni bado iko kwenye ground floor hapo. Anaangalia, hiyo ni display ya kuweka matangazo ambayo inaonekana labda ni ya kisasa kwa kweli, ambapo na hapo ndo anaonyeshwa hiyo nani ya kuonyesha ni hapo ni ground floor, bado floor ya chini, ambapo Kuna huo ujenzi wa nania ambao umetengenezwa kwa ajili ya kuweka matangazo mbalimbali, hizo ramani zipo na nini program nyingine za kimataifa watu wanawekaga hapo ili watu waweze kuziona.
Kwa hiyo tuseme tu masuala mengi tu ya upande huu wa ofisi hii ya takwimu yamekuwa ni masuala makubwa ya kisayansi.
Yes.
Yeah. Turudi kwenye masuala ya nani ya wale wadadisi waliokuwa na kusanya hizi takwimu au matokeo ya viashiria hivi vya kutambua mapato na matumizi kwa kaya binafsi. Huo mfumo ulikuwa, kwa mfano tunapoenda kupiga kura au mwananchi anapoenda kupiga kura, akipiga kura moja kwa moja inakuwa yani mfumo ule unapeleka moja kwa moja katika ile tume. Sasa ni kwamba mlivyokuwa wanatumia kishikwambi ama hizo teknolojia ya kisasa kama simu, alikuwa akishafanya hivyo inaenda moja kwa moja au matokeo wanakuja kuyabainisha kwenye hicho chombo?
Ya akishamaliza kuhoji pale anayatuma kwa msimamizi wake ambaye ni meneja takwimu wa mkoa, anayapitia. Meneja takwimu wa mkoa akiridhika na kilichojazwa anaituma HQ headquarter. Kama asiporidhika ana uwezo wa kumrudishia kwamba hebu rudi kwenye hii kaya, cheki swali fulani na fulani, naona halijaeleweka. Lakini kama limeeleweka linatumwa makao makuu pamoja na kwenye seva.
Aha, nitarudi tena kwenye hilo swali vizuri. Naona waziri mkuu bado angali ndani, mtazamaji, akiendelea kuingia chumba kimoja baada ya kingine, akionyeshwa teknolojia tofauti tofauti, nyingine za kuonyesha ramani, nyingine tu za kuonyesha masuala mbalimbali. Na kwa sababu tutakuwa tunakuonyesha, utakuwa unaziona tu kwa mbali hivyo na kupata maelezo kidogo kidogo kutoka kwa mtakwimu hapa, lakini kubwa zaidi ni kwamba amezindua jengo la ofisi za taifa za takwimu, na baadaye basi pia atazindua utafiti au matokeo ya utafiti wa viashiria muhimu vya mapato na matumizi kwa kaya binafsi kwa mwaka 2017 ambao pia ulizinduliwa mwaka huo na Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Philip Mpango. Na brass band inaendelea kutumbuiza wananchi walioko hapa. Hii yote ni kuvuta muda ili angalau waziri mkuu amalize shughuli ya kule ndani na baadaye basi atajiongea katika meza kuu.